Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tumesimama katika aya ya 18 ya surati Al-Kahf jana, ambayo aya inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim watahsabuhum ayqadhan wa hum ruqud ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. آية هي وتحسبهم أيقاظا وهم رقود، vitu viwili kinyume, moja iqadh na ruqud. Utaona utadhani kama kwamba wako macho, wahum ruqud, na wamelala. Haina maana kwamba hum aiqadhan wa ruqud fi nafsi alwaqt, ila itakuwa kwamba wamelala na macho yao yako wazi. Hiyo ndio maana aiqadhan, mtu alikuwa macho, mtu alikuwa mustaiqidh, yani alikuwa kaamka, macho yake yanakuwa wazi. Na hii moja katika hikma ya kwamba watu waonekane kama wako macho, kwamba yeyote akija aone kwamba watu wako macho, itakuwa lao inatishia kidogo, kama mtu mmoja wawili wataka kuingia, mfano wenyewe wako macho, kuliko kwamba wameonekana wamekufa, watu watafanya wanavyotaka labda. Watahsabu maiqadhan, na unadhani kwamba hawa macho, wahum ruqud, na hali wamelala. Na kuwa kwa macho yao kwamba macho yao ni open kisiha, macho lazima yanafunga na kufunguka, sio kwamba amefumba moja kwa moja, mashine zikishaota kutwa zifunguki tena baadaye, sio? Kwa hivyo ile kufunga na kufumbua kisiha lazima ipatikane kwamba macho yao, kama mtu alikuwa macho anafunga anapotaka kufumba, anafumba anapotaka kufumba na kufungua anapotaka kufumbua, na kila dakika mara ngapi mtu anafumba na kufumbua. Na wahum ruqud, wamelala. Hilo jambo moja kwamba watahsabu aiqadhan, kama kwamba wenyewe. Lakini jambo la pili, wanuqallibuhum, na sisi ndio tunawageuza. Nuqallibuhum, tunawageuza dhata al-yamini wa dhata shimal. Yani hapa ina kwamba ameelemea upande wa kulia, amelalia upande wa kulia ubavu huu, alafu amelalia upande wa kushoto, moyo unakuwa chini, lakini hawezi kulala muda mrefu. Na kama tulivyosema kwamba mtu hataki usingizini anageuka mwenyewe bila kuhisi. Kwa nini? Kwa sababu mwenyewe mwili unapa habari, brain inafanya kazi, akili ya mtu inafanya kazi kwamba sasa hivi nimebinywa sana huku, damu haizunguki upande wa chini huku, geuka, pate lao kupumua, au sio? Ndio ilivyo. Subhanallah, Mwenyezi Mungu kajalia kiwiliwili. Na watu wengine kama mtu nafasi ndogo ya kugeuka, sijakaanguka kwenye kitanda mfano chini, hata kule kugeuka kwake anageuka na huko anajisogeza bila kuhisi. Subhanallah, rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hili jambo Mwenyezi Mungu hamna mtu hodari wala nini. Wallahi zamani nakumbuka sisi watoto walikuwa jamaa wa Kinyamwezi siku ya Gulioni kule walikuwa wanakaa sema, kuna mmoja alikuwa anasimama kwenye ukuta baina skuli ndani na upande wa pili wamejengewa vibanda vyao kule. Basi alikuwa anazara mwingine kwenye baraza juu, na baraza yenyewe hata nyembamba zaidi kuliko upana wake. Habibi, mtu aogopi kupinduka akaanguka katika usingizi, anajiamini. La, wallahi Mwenyezi Mungu anamjalia mtu kwamba anaweza kukaa hali haia ile katika ile position. Subhanallah. Kwa hivyo hapa wanuqallibuhum, kuwageuza dhata yamini wa dhata shimali. Hajataja, tizama hapa ametaja dhata yamini wa dhata shimali, kwa sababu ingelikuwa kwamba analala kwa mgongo, mgongoni kifudifudi, au analala chali pia ingetajwa, lakini hapa hajatajwa. Hajataja kulala chali, kulala kifudifudi. Qur'an hajasema wa ala dhuhurihim au butunihim, ala butunihim, lakini kisiha zaidi inakuwa kulala dhata yamini dhata shimal, na zaidi kulala upande wa dhata yamini, kwa sababu ya moyo usiteseke katika kupump in and out damu katika moyo. Kwa hivyo naomba mara nyingi tulale aljambi al-ayman, Na kulia tuweke mikono yetu chini ya sema chini ya nini mashavu yetu, tusome kul Allahu, kul a'udhu falaq, kul a'udhu nas, tujipulizie tu kwa mikono na tujipake mwili mzima sehemu yote inapoweza kupatia. Subhanallah. Kwa hivyo hii ni muhimu sana, wanukalibuhum dhata yamin wa dhata shimal, two positions za kulala tumetaja. Alafu kisha wakalbuhum basitun dhira'aihi bilwasil, wakalbuhum na mbwa wao, basitun dhira'aihi, basitun dhira'aihi, amenyosha mikono yake. Ake mbwa analala pia dhata yamini na dhata shimali na kazi, na anaweza kalala mikono yake ikanyosha hivi, na hii ndio position kuonyesha kama yuko on the alert, yuko tayari wakati wote kuhujumu. Anaweza kuwa kalala, lakini hata hivyo mfumo aliolala mbwa sio kugeuka dhata yamini na dhata shimali, isipokuwa mfumo wa kulinda, na kama kwamba yuko macho, na yote atakayetokezea akiona yatosha kumkimbiza akaondoka. Kwa hivyo hapa utaona kwamba ile hikma kwamba kalbuhum basitun dhiraihi, halafu yuko bilwasid. Hapa tukizama wa kalbuhum basitun dhiraihi, mbwa wao amenyosha mikono yake. Hapa ukitizama alqauli iliyoletwa hapa, wa kalbuhum basit, yunsabu alkalb ila hawa nasab mbwa hapa kwa ni mbwa wao hawa watu, wa kalbuhum basitun dhiraihi, kama kitu extra chini ya hadhi ya wale watu. Lakini ukitizama makafiri wakwenda kuvunja Alkaaba walichukua matembo, walisema wafiluhum ashabu lfil, kama fili ndio bwana wao, wale akali ya stage ya mnyama. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabi lfil, lakini ashabi lfil, fil hapa na heshima zaidi kuliko wale ashabu wenyewe, wale watu wa fil. Fil ndio bwana wao wanatangulia kutaka kwenda kuvunja Alkaaba. Subhanallah, tazama walivyoshushwa chini cheo hii, yani mulahadha waliolahadha kwamba hata mbwa alikuwa chini ya heshima ya watu walioamini, lakini yule tembo waliotaka kumtuma kavunja Kaaba, wao walikuwa chini ya ile hadhi ya tembo. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashab alfil, watu wa tembo. Na hajasema ashabu alkalb, sio wakalbuhum basitun dhirahi, au sio? Na hii mulahadha mzuri sana walioeleza wafasirini na wakalbu basit dhirahi. Naam, law ittala'ta alaihim, lau kama utatazama, lau ungeliwaona katika kule kugeuka kwao hivi na hivi, na macho yao yako open, yamefunguka. Law ittala'ta alaihim, kama ungeona ile hakika yao, lawallaita minhum firara, basi ungeligeuka mbio kakimbia. Wala mulita minhum ruba, malan mkujaa mngelijazwa na nini? Minhum, kutokana na kuona kwao hawa, min haula alfitya, mngelijaa ru'b. Ru'b huwa alkhawf shadid, yani hapa ilikuwa kwamba hofu kwanza alafu kukimbia. La, kukimbia kwanza na hofu baadaye ikafuata. Kwanza ile hofu yenyewe kabla ile iko hofu kuingia uzuri, ile wenyewe kuona tunakukimbia. Ndio siku hizo hata joki hizi, mtoto mdogo anakuja anasikia corona mbio anakimbia. Yani nini mtoto anajua? Njoo mtazame anti yako katoka Uchina mbio anageuka, mtoto mdogo hata mwaka unusu hajafika. Subhanallah, watu wanajua kusanifu. Tazama, subhanallah, ile hofu inakuja wenyewe kabla hata hujafikiria, hujatisha, unakimbia na huku hofu inaingia. Subhanallah. Kwa hivyo lawalaita minhum firara wala mulita minhum ru'ba. Subhanallah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia nini? Hii ru'b, hii hofu, kuogopa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Na dini ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu inakuwa iko nusra Mwenyezi Mungu behind dini ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hivyo ndio kwa maana akasema Mtume katika hadithi yake maarufu, wanusirtu birru'b masirata shahr, Mwenyezi Mungu amenusuru na hofu. Hofu haitujii sisi, bali yoyote anakuja mbele yetu atakuwa na hofu na sisi. Iko sisi tutatekeleza yale tunatakikana katika dini, basi wasiokuwa Waislamu daima siku zote watakuwa na hofu na dini. Wanusirtu birru'b masirata shahr. Na hii wewe ukitazama hali ya kwamba sisi Waislamu tuko dhaifu, lakini tazama na Waislamu katika nchi zote za kikufuru zinavyoogopwa Waislamu. Waislamu hivi materrorist, mtu akisema Allahu Akbar Allahu Akbar katika basi watu wanaanza kukimbia. Subhanallah, hii hadithi ya Mtume sasa, wanusirtu, nimenusurishwa, nimekingwa na hofu. Yani hofu mtu akiwa pamoja na Mwenyezi Mungu, kama vijana, hofu ilikuwa kubwa, lakini hofu ile inaondoka wenyewe wanapojua kwamba sisi tuko pamoja na Allah, na Allah madha dini ya haki na tuko pamoja naye katika kuinusuru dini yake, lazima tutapata solution juu ya mushkila wetu huu mkubwa tuliokuwa nao. Kwa hivyo hapa tukija hapa wala mulita minhum ruba wala mulita minhum ru'ba lawallaita law ittala'ta, law wewe ungelikaa ukaenda ukatazama tu alai lawallaita minhum, kutokana ile mandhari tuiona namna alivyo na akigeuzwa geuza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ungeligeuka na huku firara tafir, unakimbia mbio wala mulita, na ungelijaa katika moyo wako, katika mwili wako nini, minhum, kutokana na mandhari yao ile ru'ba, hofu shadida, hofu iliyokuwa kubwa sana. Wala mulita minhum ru'ba. Naam, hivi ndivyo aya hivi inavyoelezea nafikiri. Wakadhalika ba'athnahum, wakadhalika, naam, ndio kama hivyo hivyo kama mlivyokuwa tumekutoeni kule tukakupelekeni pahala mkajificha tukakulazeni muda wote. Wakadhalika ba'athnahum, tukawaamsha tukawafufua. Kasdi nini kuamsha? Kwa sababu ya kuwa amelala muda mrefu. Ba'athnahum, tukawafufua, bimaana tukaamsha. Liyatasaalu bainahum, ili wajiulize baina yao wenyewe. Liyatasaalu bainahum, wamekutana kila mmoja kaamka, vipi wewe bado umelala? Amka amka, haya ushazindukana. Vipi sasa, vipi si vipi, hali gani huko mjini tulipokimbia, vipi sasa? Wanaulizana, lakini kwanza sisi tumelala, tumeshtukia ghafla pop tumelala. Yatasalu bainahum, wanajiuliza wenyewe baina yao wenyewe kwa wenyewe. Qala qailun minhum, kasema msemaji miongoni mwao, mmoja katika wao amesema yani, kam labistum, mnahisi nyinyi mmelala muda gani? Yalbathu yanamu fatra tawila, kam labistum, mmekaa muda gani, mmelala muda gani? Wanasema je, mmekaa muda gani? Yalbath bimaana kukaa, lakini kukaa kwenye kote alikuwa kulala. Kwa hivyo mmelala muda gani? Sasa tachukua maana kwamba kam labistum, mmekaa muda gani, yani mmelala, kukaa kwenu hapa pamoja na kulala kwenu. Qalu, wanaona hali tupolala mwangaza mwangaza na tumeamka bado mwangaza mwangaza, kama hata ile siku haijesha bado, yani kwa tumelala labisna yawman, labda siku moja au baadhi yawm, ikiwa siku nzima tokea jana asubuhi mpaka leo asubuhi, itakuwa time ile ile just 24 hours, 28 hours, 26 hours, bado tukamtana, au baadhi yawm, asubuhi tumelala, sasa hivi jioni jioni, yani masaa ya itakuwa siku nzima imepita mwangaza mpaka mwangaza siku ya pili baada ya kiza, au wakati ule ule yawman au baadhi yawm. Kwa hivyo hapa naam, wamesema qalu labithna yawman, tumekaa siku, au baadhi yawm, au part of the day, sehemu ya siku. Tutapigana, tutashindana, ilikuwaje? Mimi ndio lala, ilikuwa nahisi kama ilikuwa asubuhi, ilikuwa sijui saa ngapi, ilikuwa time gani? Moja kwa moja jambo hili si upumbavu, si muhimu sana, tazame ilikuwa muhimu. Pale pale wakageuza hadithi wakasema qalu rabbukum a'lamu bima labithtum, Mola wenu anajua zaidi kwa ule muda mlokaa. Yani si muhimu sasa hivi, Tutazame hayo inafuata sasa. Qalu rabbukum a'lamu bima labithtum. Tabu kitu gani muhimu sasa? Sasa hivi unajua kila mmoja tumbo nianza kunguruma sasa, njaa. Kwa hivyo fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadinati falyanzur ayuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu walyatalattaf wala yushiranna bikum ahada. Idhan ilikuwa muhimu hili ni kwamba sasa hivi tutazame sisi kwanza tunataka kula. Kwa hivyo hapa anasema fab'athu ahadakum biwariqikum, basi mtumeni ahadakum, mmoja wenu yeyote katika wale. Kwa nini? Kwa sababu tukienda sote tutajulikana kwa pamoja. Aende mmoja tena mwendo gani? Nani mwenye pesa? Wewe una kiasi gani hapo? Shilingi ngapi? Wewe una kiasi gani? Mimi ametoka haraka hata senti moja sijachukua. Itakuwa hivyo labda in between words sasa Bila shaka katika kuzungumza pale sasa hivi tutafute chakula bwana. Na hakuna njia, lazima tuende. Sasa kwenda kwenye vipi sasa? Watakuja kutuona, atoke mmoja mwepesi ajifiche jifiche atafute chakula, ndo hapo sasa inakuja fab'athu, mtumeni ahadakum, mmoja tu, akikamata mmoja si kama wote, au sio? Fab'athu ahadakum biwariqikum, kuna waraq karatasi na wariq pesa. Na wanasema zamani wakitumia coins za fedha, wariqikum coins za fedha, hadhihi hizi tulizokuwa nazo, ila almadina. Na moja kalahidh kwamba kila unapotumia neno Madina katika Qur'ani basi mashaki na masaibu tunatokezea. Kwa mfano hapa huko Madina ndio walipokimbia watu wabaya wakiwaua Masihini, walikuwa wakiwaua wakionea. Romans hao ndio walikuwa wakirule, walikuwa wakikamata, wakiwaadhibisha, wakichinja, wakifanya wanavyotaka kwa Masihini. Kwa hivyo ndivyo hawa walikuwa ndio wale waliosema kwamba nini hii wamekuja baada ya Nabii Isa, kwamba walikuwa fuala zao, lakini kisa hakijataja kwa kweli wakati wa Isa Masihi, lakini watu wanaomwamini muwahidin wenye kumwabudu Mungu mmoja walikuwa wakiteswa sana na Romans hao. Sawa. Kwa hivyo hapa anasema fab'athu ahadakum biwariqikum hadha, mtumeni mmoja wenu kwa pesa hizi, ila almadina, na akenda Madina. Hapa tunasema kwamba ukitazama kauli ya Madina kule imetumika Madina daima kuna mushkila. Tazama nani yule, amma aljidaru fakana lighulamaini fi almadinati wa kana tahtahu kanzu lahuma, ama ukuta ulikuwa ni watoto wawili katika Madina. Sasa Musa anamuelezea Khidr, sio unajenga, ungeliomba ni hawa watu tumekuja. Fantalaka hatta idha ata ahla qarya in istat'ama ahla, bado tunataka chakula, tuna njaa sisi. Faabau an yudhaifuhuma, wamekataa kuwadhaifu, kuwakaribisha. Akaona ukuta jidara yuridu an yanqadha faaqama. Itakuja baadaye tutasoma zaidi. Kwa hivyo kaondoka kwamba lushita latakhata ali ajra, ungechukua ujira wako خلاص. Hapa tena yametushamaliza, kwamba huwezi kustahimili ndio yastahimili. Kwa hivyo anaweza faama aljidaru fakana lighulamaini fi almadina, watu mushkila wangeliwanyang'anya pesa zao wakazila urithi wao wale watoto. Kwa hivyo nini, halafu imekuja pia dhikra Madina katika sehemu nyingine, wa min ahli almadinati maradu ala nifaq katika surati Tauba, wa min ahli almadina, wa nifaq umeanza Madina, Makka mumin wa min ahli almadina maradu ala nifaq, na watu wa Madina. Kwa hivyo katika Toba hapa unaona wa min ahli almadinati maradu ala nifaq, na katika watu wa Madina wamebobea katika unafiki. Hebu hadi toa ni hii dalili nyingine katika Madina na kwamba ni watu wa makri na ujanja na vitimbi na nini.
Ile kisa ya Firaun. Qala Firaun amantum bihi qabla an adhana lakum inna hadha lamakrun makartumuhu fil madinati
Inna hadha lamakrun makartumuhu fil madinati,
fil madinati litukhriju منها أهلها.
Naam, litukhriju minha ahlaha, na nyingi nyinginezo utaona kwamba kwa Madina mara nyingi ikitumika kuna mushkila ndani yake. Tayib, hapa kasema nini? Akasema nini katika kisa hiki hapa? Kwa nini kutaja fab'athu ahadakum biwariqikum hadha, biwariqikum hadhihi, mpelekeni moja achukue pesa hizi, kwa sababu hii pesa ndio sababu ya kuto kujulikana, kujulikana kwao. Sasa kisa hapo Mwenyezi Mungu hajataja aende na pesa, basi muhimu kwamba nini wanapotoka, falyanzur, atizame, ayuha aska taaman. Wakati mnaenda kununua, tizama jinsi ile imaniyat ya nafsi zao kwamba kila kitu, hata kunasihiana katika mambo ya kheri, anaambia basi aende moja, mtumeni mmoja wenu pamoja na hizi fedha, sio ili aende mjini akatazame chakula chake kipi cha tahara zaidi, azka taama, chakula tahara zaidi, tusije tukachukua haramu. Tunataka kula chakula cha halali, maana watu wale wote watu waovu, watu sio azka taama. Hata hiyo umeamka basi nafikiria hata jambo hilo, tazama akili zao, imani zao mutaalaq na nini? Zaki zaka, yani kutakasika, chakula kutakasika, chakula kisiwe cha haramu, aska taaman. Halafu jua hivyo asema faliyatikum birizqin minhu, ili akuleteeni katika chakula hicho. Hata wametumia neno kwa sio kwa pesa zao, akapatia nini riziki kutoka kwa Allah tuletee. Tazama hata riziki yataalaq binini, yani kwamba Mwenyezi Mungu anatukirimu kwa kutupa riziki. Na masala kwamba hii riziki daima siku zote tunaambiwa tunajaribu ule chakula cha halali, halafu ukiwa unakula chakula cha halali basi ujue kwamba kila kitu chako kinakubaliwa. Atib mat'amak takun mustajabu da'wa. Hivi Mtume sasa akimwambia Saad ibn Abi Waqqas, nataka niwe mustajabu da'wa, ni dua yangu nakubaliwa. Kitu muhimu moja, sababu atib mat'amak, kitu chakula chako tayyib, kisichokuwa na haramu ndani yake. Na kwa hivyo hapa kwamba hichi chakula kiwe cha halali, ndani yake kuna maneno kadha hapa. Ndani yake ikiwa chakula hichi hakina shubha, chakula hichi kwa mali yenyewe yao walikuwa nayo mali ya halali, si haramu. Hata iwe chakula ya azka, wakati wa kununua, asio kununua kwa udanganyifu, kamdanganya akachukua zaidi kuliko ile inastahiki, anue na mwenyewe yuko katika ameridhika kwa nanua kwa bei hiyo. Chakula kiwe azka hiyo, hata kutaja bismillah wakati wa kula au wakati wa kuchinjwa, yote iwe nini, yani kwamba kiwe isiwe mali ya kunyang'anya akakula, iwe azka taam. Kama alivyosema Bukhari, ana hapa wallahi la a'lam, wallahi la a'lam annahu dakhala fi mali, sijui hata sikumbuki siku moja kwamba imeingia katika mali yangu dirhamun min shubha, hata dirham moja iliyoingia katika mali yangu ikawa ina shubha, na sijui ile imemnyang'anya zaidi, imemtoza pesa zaidi atoe kuliko vile nilivyomuuzia au kitu kama sijui hata kama kuna dirham moja katika mali niliyochuma ina shubha, fadlan anil haram, sikwambii tena kwa haramu, hiyo shubha sinayo. Na hii inatia nguvu kwa waumini wawe daima siku zote wanafikiria namna gani ya kula njia kwa chakula cha halali. Naam. Kwa hivyo baadaye ikasema nini hapa? Azka taaman, ayuha azka taaman falyatikum birizqin minhu, atuletee riziki kutoka pesa hizo au kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Waliyatalattaf. Al-lutf ni kitu kwa khufya, kwa taratibu, kwa kimya kimya, kwa kujificha, kitu kidogo tunasema latif na khabir, ana tunakumbuka. Kwa hivyo aende lutf. Na hili neno katika misafu ya printing ya Bombay ya India ndiko neno limeandikwa kwa herufi kubwa hapa, na neno hili niliko katikati ya Qur'ani, nusu ya mwanzo mpaka hapa mwisho, na nusu ya pili inaanza waliyatalattaf. Hapa inagawa Qur'ani sehemu mbili, kauli ya waliyatalattaf. Kwa hivyo aende kwa taratibu, kwa heshima, kwa kujificha jificha ili asionekane. Wala yushiranna, na lengo la waliyatalattaf nini? Wala yushiranna bikum ahada, asije hata mtu akahisi kwamba ndio katika wale watu wanaotafutwa. Bila shaka hawa wanaosema maneno yote haya wanajua kwamba bado katika wakati ule ule. Sasa basi, in between the lines au nje ya mistari hii mbili hizi ayat, utafikiri wewe ukikaa ukiwaza itakujia. Hatutaki kwamba tuingie kwamba ndio ilivyokuwa, lakini kwamba mtu yule bila shaka katoka kenda kwa kificho kificho, kenda anatafuta nini pahala pa kwenda kununua. Ala, hata tuingia hapa ya majumba yalikuwa hayapo haya, njia hapa kukuwa na njia hivi, mbona iko hivi? Itakuwa mambo mengi sana, na miaka 300 imepita, sio? Kwa hiyo miaka 300 pale anaona ajabu juu ajabu. Sasa vipi? Bila shaka itabidi aende mpaka kununua chakula, na visa vimetajwa hivyo, sio kama nasema tu, watu wameeleza katika muarikhin, katika kutafuta mufassirin, katika kuchambua chambua, wakasema bila shaka kwamba wamekwenda wakakuta watu wanataka kununua vitu, watu wakakusanyika, wakaona ajabu, huyu mtu vipi, usemaji wake tofauti, hizi pesa za watu wa zamani hizi, hawa hakuna isipokuwa nini, wakusanyika hivi, tumpelekeni kwa mfalme wetu. Wakaenda kwa mfalme na woga umemwingia sasa. Sasa mpaka kufika kwa mfalme, kumbe mfalme ndio watu washaamini wakati ule. Kupita period refu watu katika imani. Na Mwenyezi Mungu anataka kuonesha kwamba tazama, na sisi tumekujalieni nyewe, mmepumzika katika raha, kazi yenu, mission yenu mshaitekeleza, mshakamilisha, completed. Iliyobakia mimi sasa nataka kukuonesheni kwamba kazi mliyofanya si ndogo. Baadaye imepita muda, watu wote wakaelekea, umekuja sasa hivi watu katika imani. Hayo yote yameelezwa katika mufasiri, ameeleza. Alafu kisha wakatoka kundi pamoja na mwenye mfalme na watu almuhimu, wanakwenda zao kurudi nini, kuona hao wenzake wako wapi. Sasa ndo wakafika mpaka kwenye pango pale, na baada ya kufika kwenye pango, fika mlangoni, yule mbwa yupo. Tumesema wakalbu basitun dhirahi bilwasid. Bilwasid, wasid tumesema kizingiti. Watu wamesema maana wasid ni kizingiti, kizingiti wanasema ni fina alkaf, sehemu ya kaf ya nje, au atabat albab. Atabat albab pia ngazi za kizingiti ndio hivyo, au sehemu ya ndani. Na hii wasid ni kitu ambacho muhkam, kimefungika, si rahisi kuingia. Alwasid kama kwamba ndio ulinzi pale, madhara yuko mpo hawezi kuingia ndani waka ndio kule tunasema narullahi almusada. Asli wasid dai musada, moto wa Mwenyezi Mungu uliofungika, hawezi mtu kupenya akakimbia akasema nitoke kwenye moto. Narullahi musada lati tattaliu ala alafida. Kwa hivyo hapa walipo wanasema wakaja mpaka pale, akasema msije mkaingia kwa grupu kama hivi, wacha mimi nende niwaelezeni, watoe hofu kwanza, alafu kisha baada ya hapo pap, filamu imekwisha, imekatika vipi? Allahu a'lam. Sasa wale wanasubiri vipi, mbona hawarudi? Yani riwayat hali wametoka, wamezungumza nao zaidi, kisha wamekufa, wameendelea kuishi bado, wamelazwa mpaka leo, pango lipo halipo. Hizi riwayati ziko chungu zima. Sisi we got to stick to the story. Story inasemaje hivi? Mwenyezi Mungu yale yalikuwa muhimu ameyataja katika kisa. Tayib, alafu kwa hivyo hapa inakuja wakadhalika ba'athnahum liyatasalu, sio falyatikum birizqin minhu waliyatalattaf wala yushiranna bikum ahada, wala asije yote akakuhisini, sio hapo tena. Innahum in yadhharu alaykum yarjumukum au yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idhan abada. Haya yanakwenda kabla ya nini? Kabla ya kutoka haya. Aya hii inaendelea, innakum, shoti mjue kwamba kama hamjenda utaratibu kimya mkajificha jificha, mjue kwamba innahum, hakika hao, kwa sababu unatoka huko ujue kwamba watu wako na ghadhabu watakutua sisi. Innahum, hakika wao hawa, in yadhharu alaikum, pindi wakishirikiana wote dhidi yenu, hawa wakitaka kukusanyika, wakikujieni, mjue kwamba yarjumukum, watakupigeni mawe, au yuidukum fi millatihim, au watakurejesheni katika nini? Ushirikina na kufur, katika mila yao ya dini yao. Baada hapo msifikiri kama mtapata chansi tena, walan tuflihu idhan, kwa hivyo hamtofaulu Abadan. Na kilma abadan hutumika daiman lilmustakbal, siku yote tena hamtoweza tena. Kinyume chake abadan kwa almadhi inakuwa ni fi'il madhi kwa zamani. Qat, qat, abadan, qat, qat ya zamani fi almadhi wa abadan fi almustaqbal. Qat, qat, naam, sio qit kipaka, qat abadan, qat na abadan. Kwa hivyo hamtoshinda tena. Tutasimama aya hii, tutapitia mbio mbio kesho inshallah tunaendelea. Wakadhalika atharna alaihim kesho inshallah. Hadha wallahu alam.